Swali, wakati watu wamewawa hapa, watoto wametupwa pale Kware, Kindiki alikuwa kwenye government?
Eh, tena CS.
Wakati wakina nani ule jamaa ule mwenye anaitwa nani, ule kijana aliuliwa kwa Gen Z anaitwa nani?
Rex.
Rex Masai aliuliwa. Kindiki alikuwa kwenye gava?
Eh.
Sasa niwaulize, mimi William Samoei angekuwa mtu mzuri, angeenda atafute rais mwingine kushinda kutafuta Kindiki.
Kweli.
Huyu Kindiki wa watu, mimi nataka niambie Gachagua, wewe uko umeangalia nini kitambo. Wewe advice wako ndio alikutupa. Wao watu walikuwa wameshapanga mapema, kwa sababu hii kiti wewe ulikuwa unataka by force. Hao watu wakakaa chini, wacha tupatie huyu jamaa aonje tu kidogo, alafu tumtoe. Hao watu walikuwa kitu moja. Kindiki, ukiona Kindiki na William Samoei Ruto wakati walikuwa naenda Ego walikuwa kitu moja. Wakati hii walikuwa anataka kupatia na vice president walikuwa kitu moja. Wewe ulipatiwa hii kitu kwa sababu ulitoa pesa. Sasa William Samoei Ruto ameona pesa yako imeisha, amekutupa nje. Na mimi nataka niambie Wakenya, huyu Gachagua peke yake ndiye alikuwa anaongea ukweli hapa Kenya, na mtoto mdogo na mlevi. Ah, Raila mgani? Niambia nani? Wacha niwaambie, leo sitaki niguze Raila. Sitaki. Mnasemanga mimi ni mkabila. Mimi nataka niambie Wakikuyu. Mimi sijaiona hii Kenya wa kabila wajinga kama Kikuyu.
Rudia hapo.
Kikuyu sawa, kazi yake ni kwenda kuuza Kibwenye town. Kazi yao ni kukula miraa.
Hiyo ni matusi.
Kazi yao ni nawaambia ukweli na watusi, nyinyi ni
Hiyo ni matusi.
Waambie.
wajinga.
Hiyo ni matusi, unatutusia nini?
Ingekuwa Mjaluo angefanyiwa hivyo. Nyinyi ni wajinga. Alafu wacha nikuambie, nyinyi ni Wakikuyu wajinga, muna akili.
Lazima miti tutapatana naye kwa nini? Kwa debe. Sisi wajinga.
Kijana yeye anadhulumiwa, mmekaa mkwenda kuna matawi mkivuta bangi.
Tutulie tukwambie nini imefanya tutulie.
Rudia hapo.
Nini?
Tunapatana naye kwa debe. Sisi hatuwezi tokea kwa barabara.
Debe gani? Nyinyi ni wajinga, enda kutuambia huko.
Tuatokea kwa barabara aje niende nikose kushughulika biashara.
Hata Wakamba wanawashinda mara 100, watu waoga.
Evanjo ongea.
Alafu nyinyi usiku ndio unapenda kuattack mtu. Hiyo Mungiki yenu si mngepeleka kusaidia Gachagua.
Nani anakuambia ilikuwa Mungiki? Nani anakuambia ni Mungiki?
Waambie ukweli, waambie
Wakwendeni
Nani
ukweli.
huko.
amekwambia ni Mungiki ilikuwa huko?
Nyinyi ni watu wajinga, sijaiona hii Kenya.
Nani amekwambia ni Mungiki ilikuwa huko?
Kijana wenyu anadhulumiwa, amefinywa kwa ukuta. Nyinyi kazi yenu osire na uhuru. Osire na uhuru kichia.
Yao toruma.
Nyinyi mwala ningekuwa na bunduki ningekuwa nimeua Kikuyu wote hii Kenya. Wewe sina bunduki. Wala ningekuwa na bunduki ningekuwa nimeua Kikuyu wote. Watu wajinga, sijaiona watu kama hawa.
Sisi si wajinga, sisi si waoga.
Kijana we bado nyinyi ni wajinga.
Tuachane nikwambie nini imefanya tutulie.
Bado wamelipwa, wote walikuwa wanasherehekea huko. Wacha niwaambie for free. Kikuyu tena ndio wamelipwa na wanasherehekea. Nikuulize swali, ingekuwa Jaluo ameenda kufanyiwa hivyo, Jaluo angeenda? Jaluo angeenda?
Wapi?
Wewe umeona Kikuyu ameenda?
Ndio nakuambia Jaluo ameshinda mara 100.
Umeona Kikuyu ameenda huko? Wewe umeona Kikuyu huko?
Jaluo ameshinda mara 100. Hakuna siku Kikuyu ndio amelipwa.
Wewe umeona Kikuyu huko? Kuna Kikuyu huko umeona huko?
Kabila gani ameenda? Kabila gani ameenda?
Walikuwa wengi
Kuna Kikuyu gani umeona huko?
Wewe wacha niwaambie, mkuwe
mbaya sana.
Hao ni Wameru walikuwa huko.
na akili nyinyi wa Kikuyu.
Wewe ongea, ongea.
Mimi nataka niambie Gachagua popote huko, wao watu wenyu wakupendi.
Ongea mingi.
Wao watu wenyu ni wajinga, sijui walienda shule gani.
Walikuwa wengi.
Kijana wao wanadhulumiwa, wamenyamaza.
Ken.
Kazi yako ni kukula jaba na kwenda kuuza Kibwenye town.
Ila ni bwana omake.
Bwana, mimi nataka niwaambie
Eh?
We aduole.
Kikuyu, fungueni macho.
Ah, kik inuone, gin kik inuone.
Nyinyi ujinga yenu
Awacho kiniwuo.
Ng'ano wacho gik moko manono, in onuoni ang'o?
toka William Oundo aliwakataza mukusikia.
Chak odhi dhi kama idhiye bwana.
Saa hii Gachagua ndiye alikuwa anawatetea mukusikia.
Onuoni ang'o? Koro ng'ato komaki to mori.
Saa hii mnaenda mnalewa marikini, mnakuja hapa Kangundo Road.
Mori gang'o to in jaluo.
Mwenye alikuwa anawatetea ameenda.
Aweyo
Ujinga wenyu hiyo ndio mnaenda kutetea
Gine mano
Kibro sol to kibisolo ni.
marikini, mnaletwa hapa Kangundo Road. Hebu pusi yenu.
mane gima noma Kisumu.
Yaani nyinyi mmenyamaza, yani nyinyi ni madharau wa Kikuyu
Gino to nomaki. Kwani no ng'eno wacho
Tokwere ga uru ng'ani bochunge tho.
mara 100. Mnakuambia for free hapa Kenya.
nani ng'ama nowacho ni dhi Russia dhi omnwa bunduki.
Mungejaribu, ingekuwa Raila ndiye angekuwa vice president atolewe.
Gini weche.
Saa hizi gari zenyu zako zingekuwa zimechomwa zote.
Emomiyo dogo maka wuo wach bunduki.
Hizi ghorofa zetu tungekuwa tumebomoa mapema. Nyinyi mnacheza na watu hapa.
Wenua bwana, wenua, wenua.
Bwana, mimi bwana, nyinyi wa Kikuyu mnakuanga aje?
Tosha.
Nyinyi mlizaliwa wapi?
Tosha.
Bwana, mimi nataka niambie wa Kikuyu watengeneze mali wao wakae peke yao, kwa sababu sijaiona watu wao kama hawa. Wewe nataka niwaulize, wakati Raila anatuambia tuende maandamano tuendangi, hata mtoto anabeba mawe na Mkikuyu ameenda tu kukaa amenyamaza, tunangojea koti. Koti ya mama zenu. Bali mtoke mjitetee. Mungeanza maandamano mapema, huyu jamaa angeenda nyumbani. Nyinyi mnataka nani awasaidie? Kama mwezi saidia kijana wenu, alafu unakuja unaniambia hapa. Wewe mwenyewe umeparara hapo, wewe saidia Kikuyu wewe.
Tuachane. Kuparara ni lazima. Juu ni lazima niende niache.
Wewe!
Tosha.
Bwana, nitakupiga kofi.
Basi ni lazima niende.
Tosha, tosha. Tosha.
Bwana, nyinyi wa Kikuyu.
Tosha.
Mnanifikirisha sana.
Tosha.
Mimi.
Siwezi kuja hapa nipige kelele ati juu ya Gachagua.
Mchukue example ya kama ya Wajaluo. Mjaluo ataambia saenda tupe mawe atatoka, atakufia mtu wake. Sisi wanaona kijana wetu alikuwa anaibiwa shamba, tumesimama naye hadi Ruto amesema achukui. Achukui. Na tuja kuna kitu amesaidia sisi, lakini tuwezi kubali. Saa hii kuja ushika hapo Moshi uone kitu kufanyia.
Sisi ni amani tumeweka Kenya. Sisi ni amani tumeweka.
Jaribu kuja ushika hapo Moshi.
Ni amani tumeweka hii Kenya.
Jaribu kuja ushika hapo Moshi uone.
Ndio nakwambia sisi ni amani tumeweka.
Amani gani?
Amani ya
Amani gani?
Sisi ni
matako yako.
Ni wezi.
amani. Sisi ni amani tumeweka hii Kenya.
Amani ya wezi. Wewe peleka huko.
Ni amani tumeweka.
Amani gani?
Ni amani tumeweka hii Kenya.
Nyinyi.
Ndio unaona hatukutokea. Ndio unaona hatukutokea.
Bunduki ni wao Wakikuyu. Hakuna, tunawaambia.
Waambie, waambie.
Unataka nini? Waambie wachilie hao kwa baba yako.
Kero nani bana bana.
Ule si Mkikuyu, ule ni Mjaluo.
Bana wacha.
Wachana na
Mimi siwezi kutokea niende niachane na biashara yangu nani.
Wewe bwana unatupigia kelele. Wewe, wewe, we.
2027, 2027, wao mikora wote tushikane, tupeleke hao watu nyumbani, wote wakalie kiti, lakini tuwakujia 2027 wanaenda nyumbani.
Asante, asante.
Tumechoka na hao watu, saa yote wametenga, wamefanya nini? Sijui mitego, sijui mamba, hizo mamba zote waende nazo kwao.
Wewe, wewe.
Tumechoka na hao watu. Na mimi nataka niambie mimi mwenye mapeleka Gachagua nyumbani, maseneta, mnaenda nyumbani mapema hata nyinyi, mnaenda kukaa nyumbani. Asanteni.